Jina naitwa Amani Martin Byagiremu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Kati. Sisi kufuatia na kero ya barabara ambayo imekabili kwenye mtaa wangu, mimi kama mwenyekiti nimeamua kuwahamasisha wananchi wangu kwa kutumia nguvu kazi bila kulazimisha mtu yoyote, kwa sababu mimi ninaamini kana kwamba serikali hii ni yangu. Kwa hiyo tumeamua kama wananchi kwa nguvu zetu tutengeneze barabara hii, hatujashirikishwa na mtu yoyote. Na kwa kweli kama wananchi kwa kweli wametuunga mkono, wala hatutumii nguvu, wanachangia kiasi kidogo chochote kwa ajili ya nguvu kazi, kwa ajili ya vifaa, pamoja na kuwapa maji ya kunywa kidogo vijana ambao wanajitolea kwa ajili ya kurekebisha barabara hii. Kweli barabara hii ni kubwa na kidogo ilikuwa inataka kuzorotesha uchumi wa mtaa huu, kwa sababu sehemu hii mtaa huu ni mtaa wa kibiashara. Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa ninaiomba itusaidie, kwa sababu hii barabara sio mara ya kwanza. Mara nyingi kila wakati wa masika inakuwa na changamoto. Kwa hiyo tunaiomba kama serikali ituangalie kwa jicho la pili ili iweze kukarabati angalau, hata kama sio kwa lami, basi angalau kwa kiwango cha changarawe, ili iweze kupitika muda wote.
Mimi naitwa Godfrey Anthony Nkwile. Sisi wananchi wa mtaa huu, baada ya kuona kero ya madimbwi ya maji kwenye barabara hii unayoiona inapitika hapa, tuliamua kujitolea kwamba hii barabara iweze kupitika. Kwa hiyo tukawa tumeomba kutoka TARURA watupe vipimo ambavyo tunaweza tukachimba mtaro tukaweza kufukia ili maji ya hapa yasiendelee kukaa hapa, yaweze kwenda kwenye mfereji. Kwa hiyo baada ya hapo wakawa wametupa vielelezo na vigezo vya kuweka sehemu mfereji upite, na hivi ndivyo tulivyoamua kuanza kufukia ili magari yaweze kupita kiuwepesi. Hata pikipiki zenyewe zilikuwa zikifika hapa zinaanguka, wengine wanazama kwenye maji. Kwa hiyo kero hii tukaona sisi haitupendezi. Kwa hiyo tuliamua kushirikiana na mwenyekiti wetu ili tuweze kuifanya hii kazi ili iwe barabara iweze kupitika kwa urahisi zaidi.
Ibrahim Mwaliego ni mkazi wa eneo la mtaa wa Soweto Kati. Tumeamua kujitolea kama vijana ili tuweze kufanya maendeleo ya barabara yetu, kwa sababu barabara yetu inapitika na watu wengi, lakini mvua zikinyesha ina changamoto ya kuwa na maji. Kwa hiyo tumeungana sisi kama wanamtaa pamoja na mwenyekiti wetu wa mtaa wetu, tumeshirikiana kuirekebisha kwa pamoja ili tuweze kupita kwa usalama. Lakini vile vile tunaomba msaada kwa wanaopita na vyombo vya moto kama vile bajaji, pikipiki na magari, wanatuchangia ili tuweze kukarabati hii barabara. Na pia tulikuwa tunaomba waheshimiwa waliopo ngazi za juu waweze kutusaidia kuirekebisha hii barabara, kwa sababu imekuwa changamoto na vile vile iko ni katikati ya mji wa Soweto.
Utapita, panapitika. Sasa kwani ukiwa kama una hela tunagombana jamani? Sasa unaogopa nini sasa? Una hela pita haya.
Kwa kama hii taarifa itawafikia, tunaomba watusaidie,
Hatugombani, eh? Pita.
Hatulazimishi bwana, umesikia?
wasitusahau.
Pita, yule hawezi kupita.
Zaidi ya kweli, maana tunasema mazingira yanakuwa vizuri, gari zinapitika kwa pabavu sana hapa. Tuendelee na moyo wazee.
Fikiri ana.
Tunafanya vizuri.
Sisi tunashukuru.
Mapunguzo basi ipata kidogo.
Tunashukuru.
Kwa majina naitwa Debora A. Bukuku, ni mpishi katika mtaa wa Msabato. Barabara yetu inatusumbua kwa muda mrefu sana. Nawashukuru nguvu kazi wa mtaa huu, wamepambana sana kwa ajili ya barabara yetu. Kero langu la kwanza kabisa, pikipiki zilikuwa zinapita katika upande wangu nakopikia jikoni. Pia hapa tuna wanafunzi, ni kero kubwa sana kwa watoto.
Kwa majina naitwa Nancy Patrick Kapangala, mkazi wa Soweto. Tunapata shida sana kero ya hii maji. Kwanza inaweza ikatuletea athari ya kipindupindu. Pili, wateja wanashindwa kuvuka kuja dukani. Mimi na duka hapa. Kwa kweli tutafaidika sana kwa sababu wateja watakuwa wanakuja dukani na vile vile magari yatapita kiurahisi. Magari yalikuwa yanakwama.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.